Mpendwa mtazamaji, mwisho wa mwaka tarehe 31 ya mwezi wa 12. Karibu katika tafakari ya kufunga mwaka. Tafakari yetu hii inatupeleka katika hatua ya kuweza kukabiliana na mwaka mpya kwa imani. Nabii Isaya sura ya 43 aya ya 18 hadi ya 19 analikumbusha kanisa akisema, msikumbuke mambo ya zamani wala msiangalie mambo ya zamani. Tazama, nafanya jambo jipya na sasa litatokea. Je, hamjui? Nitafanya njia na mito nyikani. Katika kufunga mwaka mpya ambao tunaukabili mwaka mpya kwa imani, mwisho wa mwaka huwa ni fursa kubwa ya kutafakari kwa kina kuhusu mambo yaliyopita. Na tafakari kwa kina juu ya changamoto ambazo nimekumbana nazo. Unatafakari kwa kina juu ya baraka ambazo tumezipokea licha ya changamoto mbalimbali. Ni wakati wa kukumbuka na kuangalia mbele kwa matumaini. Kama mhubiri alivyosema, kila jambo lina wakati wake. Kuna na kila jambo chini ya mbingu limewekwa kwa wakati wake. Hivyo basi, tunatazama jinsi Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma alivyotenda makuu katika maisha yetu katika mwaka huu mzima. Ni wapi mimi binafsi nilifunga milango kwa Mwenyezi Mungu? Ni wapi nilimfungulia milango Mwenyezi Mungu katika maisha yangu? Katika nyakati za makwazo, ni nyakati gani ambazo nimekuwa mshindi na ni nyakati gani nimeshindwa? Na hii tunamwomba Mwenyezi Mungu kupitia Zaburi ya 90 ile aya ya 12 ikisema, Ee Mwenyezi Mungu, tufundishe kuhesabu siku zetu ili tupate moyo wa hekima. Nabii Isaya katika sura ya 43 ile aya ya 18 mpaka 19 anatupatia nafasi ya kuweza kuacha mambo ya zamani. Ni kweli maovu ambayo nimeyafanya, maanguko ambayo tumeyafanya, hatuwezi kurudi kupaka rangi historia zetu zikawa ni nzuri. Yametukia, ila mbele yetu kuna utukufu zaidi kuliko tulikotoka. Anasema msikumbuke mambo ya zamani. Mambo ya zamani ambayo tayari yameshapita yasiwe sababu ya kukuumiza. Na watu wengi wanateseka sana wakikumbuka mambo ya zamani, yanawafanya wakose furaha. Nabii Isaya anasema usikumbuke tena mambo ya zamani, wala fikra zako zisizame sana katika mambo ya zamani, kutafakari mambo ya zamani. Kwa nini nilishindwa? Ilitokea hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mpango na wewe katika mwaka mpya unaoanza. Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Isaya anasema wakati mwingine tunashikilia maumivu haya ya makosa ya zamani kiasi kwamba tunakosa mwanga wa kuweza kuona yale mambo mapya ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kuyatenda. Katika siku ya leo, kubali kuachilia mambo ya zamani, kubali kuachilia maanguko yako, kubali yale yote ambayo yalikuwa yametokea, na sasa anza kuandaa moyo wako kwa ajili ya maisha ya baadaye. Nabii Isaya anatuambia tukumbatie mambo mapya. Ndio maana Mtume Paulo katika barua yake ile ya pili kwa Korinto sura ya 5 ile aya ya 17 anasema hivyo, mtu yeyote aliye ndani ya Kristo sasa yeye ni kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita, tazama mambo mapya, mambo yote yanakuwa mapya. Mungu anapowatoa watu wake katika baraka, anapowapeleka katika mambo ambayo ni makubwa zaidi, huwa anatoa ahadi ya mambo mapya. Ndio maana anatupatia mwaka mpya. Hakutaka tuweze kudumu katika mwaka ule. Huo mwaka umeshapita, sasa hivi kuna mambo mapya yanayokuja. Hivyo basi, unapoingia katika mwaka mpya, ingia na mitazamo ambayo ni mipya. Mambo ya kale yameshapita, usitembee tena katika nyakati hizo, hazina nafasi tena katika maisha yako. Siku ya leo Tarehe 31 ni siku ya kujiandaa kupokea baraka na furaha mpya katika mwaka ujao. Je, uko tayari kupokea baraka hizo za Mwenyezi Mungu na kutembea katika njia hizo za Mwenyezi Mungu? Paulo alipokuwa gerezani aliwaandikia Wafilipi barua sura ya 3 aya 13 mpaka 14. Alisema, ndugu zangu, sifikiri kuwa nimekwisha kufika, bali ninasonga mbele. Ninasahau yaliyo nyuma yangu, ninayaelekea yale yaliyo mbele yangu. Ninaenda kuangalia mwisho wa maisha yangu, nikikimbia katika mbio kupitia ule wito ambao Mwenyezi Mungu alikuwa ameniitia. Yupo katika kifo, kifo kinamkabili, yupo gerezani, lakini bado anaangalia mambo ya mbele. Kifungo kwake hakikuwa kizuizi katika kuweza kutazamia ule wakati ambao unaokuja. Je, ni vifungo vingapi ambavyo umepita navyo vinakufanya ushindwe kuweza kuona fursa za Mwenyezi Mungu mbele yako? Paulo anasema kwamba acha kufikiria kwamba umekwisha fika. Kuna watu wameanguka, wamebakia hapo hapo. Amesema mimi nimekwisha kufika. Hapana, hujafika. Safari bado inasonga mbele. Usisahau Nabii Elia alivyokuwa anakabiliana na changamoto kubwa ya yule mwanamke mchawi Yezebeli. Alifika hatua akajiombea afe baada ya kuletewa chakula na yule kunguru. Mwenyezi Mungu akamwambia, safari yako bado ni ndefu sana, unajiombea ufe, sikukuandaa kwa ajili ya kufa kifo hicho ambacho nazungumza cha huyu Yezebeli, bali wewe hutakufa, utachukuliwa na upepo, utachukuliwa na farasi wa moto kwenda mbinguni. Wewe unajiona kwamba umefika, hujafika. Inuka, songa mbele ya maisha yako, yasahau yaliyokuwa ya nyuma, mbele kuna fursa zaidi. Siku ya leo tarehe 31 ni siku ya kuomba maombi ya toba kwa Mwenyezi Mungu pale tuliposhindwa. Ni siku pia kwenda kuomba msamaha kwa wenzetu ambao tumewaumiza kwa muda wa mwaka mzima pale tuliposhindwa kuweza kutekeleza baadhi ya wajibu wetu. Na pia ni siku ya kuweza kutafakari sana katika nyakati hizi ambazo ni nyakati za mpito. Maana katika siku ya leo Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Yeremia sura ya 29 aya 11 anasema, ninajua mawazo ninayowazia juu yenu, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, ili kuwapa furaha na matumaini katika siku zenu za mwisho. Chukua muda kidogo, omba, sali, tafakari, andika malengo yako ya mwaka ujao. Tafakari jinsi Mungu ambavyo anaenda kukutumia kwa namna ya kipekee sana kwa ajili ya utukufu wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia sala hii atuvushe salama katika mwaka huu, tukimuomba kwa maneno haya: E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana. Tunakuja mbele zako kwa shukrani kwa mwaka huu ambao umeisha. Tumeshuhudia baraka zako katika maisha yetu. Tunatambua kuwa kila siku ilikuwa ni zawadi kutoka kwako. Tunakuomba utusaidie tukumbuke matukio hayo ya baraka kwa mwaka huu, ili matukio hayo yaweze kutupelekea kuweza kuvuka magumu haya yote, na tujifunze kutokana na hayo magumu ili tuweze kuwa pamoja na wewe. Tunaomba utufungulie milango ya baraka katika mwaka mpya unaoanza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.